Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwa uchaguzi umeisha, maneno tumesikia mengi ya kudhalilisha, ya kukebehi, ya kuwafanya watu waione Tanzania ina sura mbaya nje, lakini kumbe wengine ni vibaraka. Ogopa sana vibaraka. Hata kipindi tunadai uhuru wa nchi hii kulikuwepo vibaraka. Kumbe mbegu za vibaraka hazijaisha. Naomba viongozi wa dini endelee kuliombea taifa. Hawa vibaraka tuwabaini, watokee hadharani, wadhalilike. Hatuwezi kuwa na vibaraka wanatutoa kwenye reli. Leo miaka 5 mambo yaliyofanya rais, kuna nchi zinatamani Magufuli awe rais wao. Piga makofi mengi kwa ajili ya Rais Magufuli. Sisi tumeelekewa na Mungu, huyu mzee lazima tumlinde wote. Niliwaambia mimi nitazunguka kokote kuhakikisha nasema mema yaliyofanywa na Rais Magufuli. Tumesema nchi nzima, Mungu amejalia tumepata asilimia 84.4. Haijawahi kutokea toka kipindi chochote tulichopata wakati tunaanza vyama vingi. Piga makofi mengi kwa ajili ya Rais Magufuli. Kuhakikisha elimu ya watoto wetu inaboreshwa. Nitasimamia na mimi nitakuwa championi wa ajili ya elimu ya watoto wetu. Ninaamini elimu ikipatikana kwa watoto itakomboa wazee wao hawa. Kweli si kweli? Hata Mwalimu Nyerere alisema ukitaka kumsaidia maskini msomeshe mtoto wake. Niwahakikishie nitasimamia elimu, kuboresha miundombinu, kuhakikisha mitaala inasimamiwa vizuri kule bungeni, ili watoto ile elimu inayotoka imsaidie mtoto wetu. Ni kama ambavyo nilianza, nilipigania chuo cha VETA kipatikane. Leo chuo cha VETA kinakaribia kukamilika. Piga makofi mengi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kipaumbele changu cha pili itakuwa afya. Nitasimamia afya, naamini watu wakiwa na afya wanaweza kufanya kazi. Huko kwenye kata zetu, maeneo ambayo hayana vituo vya afya, hayana zahanati, tushirikiane. Mimi mbunge wenu niko tayari kushirikiana na nyinyi madiwani wote. Nitahakikisha kwamba maji ni uhai yanapatikana. Nitaendelea kusimamia miradi iliyopo, nitaendelea kuibua mingine kuhakikisha tunapata maji ya kutosha, maji safi na salama kutoka asilimia tulionayo mpaka tufikie 100%. Piga makofi mengi kwa ajili ya huduma ya maji. Nitahakikisha vijiji vyote na vitongoji ambavyo havijapata umeme ndani ya miaka 5 ijayo vinaenda kupata umeme, kwa sababu umeme ni maendeleo. Ili tupate Tanzania viwanda, lazima tuwe na umeme. Lakini pia miundombinu, tutahakikisha miundombinu ya barabara. Barabara ni mawasiliano. Tutahakikisha barabara zinaboreshwa kuhakikisha kwamba watu wanakwenda kwenye maeneo yao kujitafutia riziki na kwenda kupata huduma mbalimbali. Lakini zaidi nitasimamia usawa wa uchumi, uwezeshaji wa wananchi uchumi, kama alivyosema Rais kwenye hotuba yake. Nitaenda kusimamia kwa nguvu zangu zote. Lakini niombe ushauri wangu mkubwa, tuhakikishe kwamba tunaunda vikundi. Tunaunda nini? Vikundi wa kina mama. Tunaunda vikundi vijana, tunaunda vikundi wazee wetu, ili tuhakikishe kwamba fedha hizo ziwakute kwenye vikundi. Vikundi vinaleta nidhamu ya matumizi. Mtu unaweza ukakopeshwa peke yako, ukaenda kukaa kwenye stuli ndefu, ukapiga zote, wakakubeba kwenye toroli wanakurudisha nyumbani, kisa ulikopeshwa. Oh, chawenda ukopeshwa wasoka wengi. Sisi oye! Jamani, mwaune naona mtu anarudi hoi, mkopo wake unamtesa tena. Lakini akiwa na kikundi, si ni rahisi kukitunza hizo hela, si ndio jamani? Piga makofi mengi kwa ajili ya vikundi. Lakini naomba nirudie, nitaendelea kuhakikisha mradi wangu niliousema mwaka jana, ule wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe, sasa tunaenda kuutekeleza. Niwaombe watu 20 wa kwanza, vibanda vikiwa tayari, nitawashushia ng'ombe. Ombi langu ni yale mabanda yawe tayari, madiwani kila mmoja ashindane kwenye kijikata yake. Wahamasisheni wananchi, tupate watu hata angalau mmoja mmoja, wawili wawili kila kata, tuwapate wale. Mimi niko tayari kuleta hizo ng'ombe niweze kuwaletea pale, tuanze kufuga kisasa.
Tukiweza kupata yale maziwa tukauza, yatabadilisha uchumi wetu. Kweli si kweli jamani? Nahitaji kuwa mbunge ambaye nitakomboa watu wangu. Piga makofi mengi kwa ajili hiyo. Lakini swala la tano au la sita, la saba litakuwa ni swala la michezo. Nitaendelea kusimamia michezo. Nitahakikisha kwamba vijana wetu wenye uwezo, wenye vipaji, tutahakikisha tunawaendeleza. Ni kama ambavyo vifaa hivyo ni mafunzo, vifaa na viwanja vya michezo. Nitasimamia kuhakikisha kwamba wilaya ya jimbo letu tunahakikisha tunakuwa na viwanja vya kutosha. Lakini na mpango wa kuanzisha akademi ya michezo, iwe ni ya riadha kwa maana athletics au ya football, iwepo, ili kuhakikisha vijana wote wenye vipaji wanakwenda kwenye shule ile, ili tuhakikishe kwamba vipaji vyao viendelee. Michezo ni ajira. Michezo ni nini? Mimi nitaendelea kusimamia. Nimeunda timu ya Ikungi Kombaini ya vijana wetu hapa Ikungi. Hiyo timu itaanza, nihakikishe inakwenda daraja la kwanza. Tuwe tunapata ligi kuu na sisi hapa Ikungi tutajenga uwanja mzuri wa kisasa. Lakini la mwisho la mahusiano, ofisi yangu ya mbunge iko wazi. Niliwaambia nimeanza kazi, nimefungua ofisi, mnajua iko pale.
Haya, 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 haya. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.